Mshukiwa mkuu wa genge ambalo limekuwa likiwahadaa Wakenya wanaotafuta ajira hatimaye amejisalimisha kwa makachero wa idara ya uchunguzi wa jinai DCI.
Na Grace Nyamohanga ambaye ni sajenti mkuu katika gereza la wanawake la Lang'ata sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya ulaghai.
Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Hatimaye juhudi za makachero wa DCI ya kuokoa mamilioni ya vijana wanaotafuta ajira na ambao wamehadaiwa na genge moja kwa takriban miezi 10 sasa imezaa matunda. Hii ni baada ya mshukiwa mkuu kujisalimisha mchana wa leo baada ya wenzake wawili kukamatwa hapo jana, wote wakitarajiwa kujibu mashtaka Jumatatu watakapofikishwa mahakamani. Mshukiwa huyo mkuu Grace Nyamohanga almaarufu Nasra pia akitakiwa kujibu mashtaka ya ulaghai wa fedha baada ya noti gushi ya Marekani ya takriban milioni 2.4 kunaswa nyumbani kwake katika makao ya maafisa wa gereza eneo la Industrial Area. Katika muda wa miezi 10, genge hilo limewalaghai takriban Wakenya 60 na kupokea zaidi ya shilingi milioni 200. Kati ya waliopoteza pesa kwenye ulaghai huo ni waliokuwa wakitafuta ajira katika idara za jeshi, ujasusi, mamlaka ya viwanja vya ndege, idara ya huduma jijini Nairobi NMS na nyinginezo. Katika msako uliofanywa katika makazi ya Nyamohanga, maafisa hawa wa usalama walipata vyeti vya kuhitimu masomo, vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa vya waliokuwa wamewasilisha maombi ya kutafuta ajira. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.